Imekuwa ni utamaduni na desturi yetu hapa nchini kusafiri katika kipindi hiki cha sikukuu za Krismasi na mwaka mpya kwa lengo la kuwatembelea na kuwasalimia wapendwa wetu, ndugu na marafiki, huku tukitumia vyombo mbalimbali vya usafiri yakiwemo magari binafsi, magari ya abiria na magari ya mizigo. Nitumie nafasi hii kutoa wito kwa wasafiri na wasafirishaji kuzingatia na kuheshimu sheria za usalama barabarani ili kupunguza ajali zinazoepukika ambazo mara nyingi zimekuwa zikisababisha vifo, majeruhi na hata kusababisha ulemavu kwa ndugu na wananchi wenzetu. Yapo matukio ya ajali ambayo yanatokana na uzembe wa madereva ama wamiliki wa magari kutofanyia matengenezo ya mara kwa mara vyombo hivyo vya usafiri. Natoa wito kwa wasafirishaji na watumiaji wote wa vyombo vya moto kufanya ukaguzi na matengenezo ya vyombo vya moto kila inapopaswa. Na wale wenye tabia ya kuendesha vyombo vya moto ili mradi tu chombo kiwe kinawaka na kutembea, wenye tabia ya kwenda mwendokasi na kupuuza speed limit, wenye tabia ya kujaza abiria kupita kiasi, wenye tabia ya kunywa pombe na kuendesha vyombo vya moto na tabia nyingine za aina hii zinazokiuka sheria za usalama barabarani, ninawaasa kuacha tabia hii mara moja, kwani zinahatarisha maisha ya Watanzania wenzetu. Ole wake atakayebainika kusababisha ajali za kizembe. Serikali haiko tayari kuona maisha ya Watanzania wenzetu yanawekwa rehani kwa uzembe wa watu wachache. Hatuko tayari kuacha tabia za kizembe ziendelee kupoteza maisha ya watu na wengine kupata ulemavu, huku sheria za kudhibiti uzembe zikiwa zipo. Tutachukua hatua kali kwa madereva na wasafirishaji wazembe. Ninaomba wasafiri mtupe ushirikiano na kuunga mkono jitihada hizi ili tuwe salama tunapokuwa barabarani. Nitoe tahadhari kwa familia zinazotumia magari yao binafsi kufanya matengenezo ya magari kabla ya safari na kuacha utamaduni wa kuchukua mtu yeyote ambaye hana taaluma ya udereva wala leseni na hajapata mafunzo ya kuendesha magari kwa kukwepa gharama. Kila familia ichukue tahadhari, hususani tunapoelekea mwisho wa mwaka.